News.
This is the light, the light of remembrance, the light of life.
Aprili 7 kila mwaka huwa ni siku muhimu kwa jamii ya Wanyarwanda. Hukumbuka mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 yaliyotokea tarehe 6 baada ya ndege iliyokuwa imembeba aliyekuwa rais wa nchi hiyo Juvenal Habyarimana na aliyekuwa rais wa Burundi Cyprien Ntaryamira kudunguliwa.
25 years later, here we are, all of us, wounded and heartbroken, yes, but unvanquished.
Walikuwa wakitoka Tanzania kulikopitishwa mwafaka wa kugawanya mamlaka kati ya Wahutu waliokuwa wengi na Watutsi waliokuwa wachache. Vita vilizuka ghafla. Maelfu ya raia wa Rwanda wakatafuta hifadhi katika mataifa jirani.
A lot has been put in place. The leadership took a decision that the cornerstone of everything has to be reconciliation and national unity. We saw what divisive politics can do. We saw what ethnic hatred can do. And so for the lessons that we learn as Rwandans is that nobody should entertain ethnic hatred, division based on tribal differences, because what unites us is more than what divides us.
Kati ya watu 800,000 hadi milioni 1, wengi wao wakiwa Watutsi na Wahutu wenye misimamo ya kadri, waliuawa.
International community could not muster the resources or the will to come to the aid of the Rwandese people as quickly as we would have. And as the General Dallaire said, at the critical time, if he had had 5,000 soldiers, one reinforced brigade, he could have made a lot of difference.
Haya ni makala maalum ya Mirathi ya Siasa, tukidadavua mauaji ya kimbari ya Rwanda na siasa za hapo baadaye. Mimi ni Paul Nabiswa. Katika siku 100 kutoka Aprili 6 mwaka 1994, hali ilikuwa mbaya nchini Rwanda. Vikosi vya usalama vya Umoja wa Mataifa vilikuwa na kazi kubwa kutuliza hali. Jeshi la Rwanda Patriotic Front likiongozwa na Paul Kagame lilikuwa mbioni kuuteka mji mkuu wa Rwanda Kigali na kuutimua utawala wa Juvenal Habyarimana ambaye alikuwa ameongoza Rwanda kutoka mwaka 1973 hadi tarehe 6 Aprili mwaka 1994.
I wouldn't like really to discuss the details of what's going on in the battlefield, but we've been making advances. We've been defeating the government forces in different areas where we have been fighting. They have been putting up quite some fight. So the struggle for either Gitarama or Kigali or any other area in this country continues.
Kulikuwa na dhana kuwa Watutsi walikuwa wamebaguliwa na Wahutu waliokuwa madarakani. Kabila la Watutsi lilihisi kuwa lilikuwa limedhulumiwa na Wahutu wakiongozwa na Habyarimana ambaye alikuwa akisikizwa kwa makini na Ufaransa ambayo ilikuwa nchi mfadhili mkubwa wa Rwanda. Chimbuko la mzozo huo ni mwaka 1959 ambapo Watutsi walikuwa watawala licha ya uchache wao kupitia kwa koloni yao ya Ubelgiji. Mzozo uliibuka na Wahutu wakawashambulia Watutsi ambao walikimbilia katika mataifa jirani, wengi wao wakiingia Uganda wakiwa wakimbizi. Baadaye Wahutu wenye misimamo ya kadri kama vile Pasteur Bizimungu aliyekuwa mfanyikazi katika serikali ya Habyarimana alijiunga na Rwanda Patriotic Front na akawa rais wa Rwanda pindi tu baada ya mauaji ya kimbari.
In 1962, Rwanda gained independence under the shadow of the 1959 genocide orchestrated by the colonial authorities.
Jamii ya kimataifa ililaumiwa kukaa kimya licha ya kuwa na dalili kuwa kungekuwepo na mapigano ya kikabila nchini Rwanda ambayo bado yameacha makovu makubwa si tu katika eneo zima la Maziwa Makuu bali pia Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kofi Annan alikuwa afisa wa ngazi za juu katika Umoja wa Mataifa siku zile, na sadfa kubwa ni kuwa alitwikwa jukumu la kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 1997, miaka mitatu baada ya mapigano hayo.
It was a failure of all of us. It was our collective failure. The list I have given you, we all failed Rwanda. Lack of political will, not the lack of information.
Baadhi ya visa vya mauaji vinavyokumbukwa ni pamoja na yale ya watu 5,000 waliokuwa wamejificha katika kanisa Katoliki la Ntarama Aprili 15 mwaka 1994. Matukio ya jinsi hii yalimtia wasiwasi aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati Burundi ilipoingia katika mzozo mwingine baada ya Rwanda kuwa katika giza hilo.
The international community must not give up the Barundi. Africa must not give up the Barundi. At present, here I am, foolish me, involved in this thing, fine. What can you do? It's fools like me who get involved in a thing like this. But I'm not going to drop the Barundi until really it becomes impossible. I have not reached to a position when I say it's impossible, I must drop the Barundi. You are not going to have a military intervention to solve the problem. You will not solve the problem by military intervention. But certainly you must not rule out military intervention to stop the massive killing, the kind of massive killing that we witnessed in Rwanda. That you must, but that is not a solution. You are not solving the problem. But we can't sit and let another kind of killings take place in Burundi, which we witnessed in Rwanda.
Rwanda Patriotic Front ilijaribu kuingia kwa mara ya kwanza nchini Rwanda kutoka Uganda mwaka 1990, lakini haikufaulu baada ya kiongozi wake Fred Rwigema kupigwa risasi. Wanajeshi wa Ufaransa walisaidia vikosi vya serikali ya Rwanda kuzuia vikosi vya waasi wa Rwanda Patriotic Front kuingia Rwanda Oktoba mwaka 1990. Rwigema alikuwa mwasisi wa kundi hilo. Kifo cha Rwigema kilitia wasiwasi jeshi lake, na Paul Kagame aliyekuwa Marekani kwa mafunzo ya jeshi alilazimika kurejea Uganda ili kufanya shambulizi zaidi ya kuingia Rwanda. Kutokana na chuki iliyoshamiri kati ya makabila hayo mawili, mazungumzo yalianza Arusha kwa ombi la Umoja wa Mataifa mwaka 1992 na Agosti mwaka 1993 mkataba ukawekwa wa kubuni serikali ya mseto kati ya chama tawala cha National Republican Movement for Democracy and Development, kundi la waasi la Rwanda Patriotic Front na vyama vingine vya siasa. Mwenyekiti wa mazungumzo hayo alikuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, na kuwashirikisha aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Afrika siku hizo ikiitwa OAU,
By the decision.
Daktari Salim Mohamed Salim na mwakilishi wa Umoja wa Mataifa Vladimir Petrovski. Wengine waliokuwepo ni Rais Habyarimana na Alexis Kanyarengwe ambaye alikuwa mwenyekiti wa Rwanda Patriotic Front. Yeye pia alikuwa Mhutu lakini alikimbia Rwanda mwaka 1980 baada ya madai kuzuka kuwa alikuwa na mpango wa kupindua utawala wa Habyarimana. Miongoni mwa mambo yaliyokubaliwa katika mkataba wa Arusha ni kubuniwa kwa serikali ya mpito kabla ya uchaguzi na nyadhifa mbalimbali za waziri zigawanywe. Ilikubalika kuwa wapiganaji wa jeshi la Rwanda Patriotic Front wahusishwe katika jeshi la taifa. Wakati huu Wahutu wenye misimamo mikali walikatalia mbali mwafaka wa Arusha na wakawa tayari kwa mapigano kwa kile kinachosemwa kulinda chao. Rais Habyarimana pia alipuzilia mbali yaliyokuwa yameafikiwa Arusha. Baadhi ya Wahutu wenye misimamo mikali walimdhania Habyarimana kuwa anaegemea maslahi ya Watutsi alipoendelea majadiliano ya Arusha bila baraka zao. Mbali na Habyarimana kuuawa, aliyekuwa waziri mkuu Agathe Uwilingiyimana pia aliuawa na kufungua mashambulizi ya kisasi dhidi ya Watutsi.
Wakati matukio ya vita yakiendelea, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, ambaye Kagame alikuwa katika kikosi chake cha jeshi la NRM kilichotoa mamlaka mwaka 1986 kutoka msituni, alikuwa na matumaini kuwa RPF ambayo ilikuwa ikiitwa waasi na serikali ya Habyarimana ingeshinda vita.
Possible role Uganda played was one of example, because we had also our own problems here. We managed to fight the dictatorship and overthrow it. And those young people were living here. So they saw what we were doing. And as people with problems, they said, okay, maybe we can also do the same in our own country. You know, the infectiousness of the contagion of ideas, how ideas spread.
Katika vita hivyo kulikuwa na juhudi za Umoja wa Mataifa kushawishi RPF kutulia. Hata hivyo, RPF ililaumu Ufaransa na mataifa ya kigeni kuwaruhusu waliotekeleza mauaji ya kimbari kukimbilia mataifa mengine kama vile Zaire, ambayo siku hizi inaitwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
We are only opposed to what they called the intervention force because we felt it was irrelevant in the circumstances. We did not understand what that intervention would serve as a purpose when genocide has been carried out in this country almost with impunity, and when it is near to completion, people talk about intervention.
Japo matukio haya yalifanyika zamani, Kenya ilipoingia katika mzozo wa kisiasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, kulikuwa na hofu kubwa kuwa yangejiri kama ya Rwanda, na ndio sababu kukawa na juhudi kubwa za kupatanisha makundi yaliyohasimiana nchini Kenya wakati huo. Vita hivyo vikielekea kuwa vya kikabila, na mpatanishi mkuu wa mzozo huo alikuwa hayati Kofi Annan.
Sisi tuna makabila 121, lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana, na mimi ni lazima niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent, tatizo ni ukabila.
Mzozo uliofuata mkondo huo ulitokea tena Kenya baada ya mahakama ya juu zaidi kufutilia mbali uchaguzi wa urais baada ya tume ya uchaguzi kutangaza kuwa Rais Kenyatta alikuwa mshindi wa uchaguzi. Kabla ya marudio ya kura za urais Oktoba 26, ghasia zilizuka na kunasibishwa na ukabila.
Pia katika Azimio la Arusha Mwalimu Nyerere ali amplify au alisisitiza matumizi ya lugha ya Kiswahili. Matumizi haya ya lugha ya Kiswahili yametusababisha sisi leo Watanzania, anayetoka kusini, anayetokea kaskazini, anayetokea mashariki, anayetokea magharibi, wote tunazungumza lugha moja na hatuna mgawanyiko. Misingi hii ndiyo ambayo inaleta umoja katika taifa. Misingi hii ndiyo ambayo inakwenda kutupatia viongozi kwa misingi ya uwezo wao na namna ambao wanaweza kukabiliana na changamoto za maisha ya Watanzania kuliko kufikia hatua ya kuwa tunachagua viongozi kwa misingi ya ukabila au kwa misingi ya rangi. Hilo ni jambo baya zaidi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tumefikia sehemu nzuri kwa kweli kama Tanzania. Na niwaombe ndugu zangu wa Afrika Mashariki wote kwa ujumla, somo lililotokea Rwanda miaka ya 90 liwe ndio somo baina ya Wahutu na Watusi, ndio liwe somo siku zote tunapohubiri siasa, tuache masuala ya ukabila. Watu wakipandikizwa chuki za ukabila, kwa kweli Bwana Nabiswa, watu wa nchi haitobaki salama.
Wengi walioko kwenye population inayopiga kura watapiga kura kwa sababu ya ile sense of belonging, kwamba huyu ni wa kwetu, huyu ni wa nyumbani.
Tunampigia kura kwa sababu huyu ni wa kwetu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinatumika katika sera, kama kete ya kisiasa. Lakini ukiangalia kwa maana ya mtazamo wa Tanzania na Kenya na mfumo yake, bado tunakuwa kuna katofauti kidogo, bado hatujafika kubaya sana. Lakini kama ni tatizo ambalo lipo, ambalo nimekwisha kwamba la kwanza, kiongozi anayekuwa amechaguliwa kuteua watu wa kabila yake, lakini pia vile vile kuruhusu kete ya uchaguzi kuwa sehemu ya ushindi, kuwa namna ya kushinda. Kama hivi vitu visipoangaliwa kwa umakini na kwa mapema, basi tunaenda kwenye shimo hilo baya ambalo linaweza likatuharibu kabisa, kama hii Tanzania ambayo kwa imekizoeleka kuitwa kisiwa cha amani, Tanzania yenye upendo, Tanzania yenye kupendana, inaweza ikaharibika kwa sababu ya kuruhusu kete ya kitu kibaya kama ukabila kuweza kutumika.
Rwanda inapoadhimisha miaka 25 tangu matukio hayo, imepitia msururu wa majaribu kabla ya kuimarika na kuwa mandhari ya kuvutia. Pindi baada ya vita kusitishwa katikati ya Julai mwaka 1994,
Dans le respect de la loi fondamentale et des autres lois.
Pasteur Bizimungu alifanywa rais wa nchi hiyo, ikizingatiwa kuwa alikuwa Mhutu, tofauti na Habyarimana alikuwa na msimamo wa kadri. Paul Kagame naye alikuwa makamu wa rais na waziri wa ulinzi, wadhifa aliyoshikilia hadi mwaka wa 2000 alipokuwa rais wa nchi hiyo Bizimungu alipojiuzulu. Zipo hoja kuwa Kagame ndiye aliyekuwa mkuu wa nchi chini ya kivuli cha Bizimungu. Pamoja na hayo, Rais Kagame amekabiliana na shutuma kutoka kwingi kuhusiana na mauaji hayo. Maandishi yanaonyesha kuwa RPF ndiyo iliyohusishwa kudungua ndege iliyokuwa imembeba Habyarimana.
But of course, Habyarimana, having been on the other side that I was fighting, it was possible that he could easily die. Imagine if I had died myself in the same process. Would the same judge be asking about my death, about who killed me?
But Rwandans, don't Rwandans...
So I'm saying this is a situation where there was a war that was being fought. But this has nothing to do now with who actually killed Habyarimana yet. I'm not even coming to that. I'm only saying, is it even surprising that somebody involved in a war can die? But does that also mean that you simply bring up wild allegations against people without facts?
Of course, sorry to
Hata hivyo, wapo wanaodhania kuwa Wahutu wenye misimamo mikali ndio waliomuua Habyarimana ili kuchochea vita walivyokuwa wamevipangia. Yapo masuala mengi yaliyojitokeza katika mapigano hayo ya Rwanda. Kanisa Katoliki lililaumiwa kwa kukaa kimya licha ya mauaji kuendelea, pamoja na kuwa watu walikimbilia makanisani kujiokoa dhidi ya wavamizi. Nafasi ya Ufaransa katika mauaji hayo pia ilichukuliwa kwa uzito na Rais Paul Kagame wa Rwanda.
Me, the government, the people of Rwanda are not answerable to you. They're answerable and accountable to Rwandans and the global international system, how we fit in it. And you are the kind of people I was talking about who attack countries, who do all sorts of things when you are not accountable yourselves. I don't think you are accountable, and I'm not accountable to you.
Kutokana na uhasama uliokuwepo kati ya Rais Kagame na Ufaransa, Kagame aliondoa lugha ya Kifaransa katika mtaala wa shule za Rwanda. Lugha zilizorasimishwa katika matumizi ya elimu sasa ni Kinyarwanda, Kiingereza na Kiswahili pia. Alikuwa rais wa Ufaransa Nicolas Sarkozy mwaka 2010 alizuru Rwanda na kukiri kuwa nchi yake ilikosea wakati ule kutozima mzozo wa Rwanda. Majaji wawili, mmoja wao akiwa Mfaransa, waliwahusisha waasi wa Rwanda Patriotic Front waliokuwa chini ya Kagame na kutoa vibali vya kukamatwa kwa watu waliokuwa karibu na Kagame. Hata hivyo, uhusiano ulirejea baada ya upande wa mashtaka kukosa ushahidi wa kutosha na kumwondolea lawama Kagame mwaka wa 2012. Katika maadhimisho ya mwaka wa 2019, Kagame alikuwa amemwalika rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye alimtuma mwakilishi wake. Kingine kilichojitokeza baada ya mauaji ya Habyarimana, rais wa Zaire wakati huo Mobutu Sese Seko alichukua mabaki ya maiti yake na kuhifadhi katika makavazi binafsi ya Gbadolite.
Aliishawishi familia ya Habyarimana ikijumuisha mkewe aliyepelekwa Ufaransa kuwa mwili wa Habyarimana ungerejeshwa Rwanda baadaye kwa mazishi ya heshima. Hata hivyo hilo halikutukia, kwani Mei 12 mwaka 1997 waasi wa ADLF wakiongozwa na Laurent Desire Kabila walikuwa njiani kuelekea Gbadolite na Mobutu akaagiza ndege kupeleka mabaki hayo Kinshasa. Mei 16, kabla ya Mobutu kutoroka Zaire, alihakikisha kuwa maiti ya Habyarimana inateketezwa kwa uangalizi wa kiongozi wa dini ya Kihindu, kwani Laurent Kabila alikuwa tayari katika mji mkuu wa Kinshasa. Wakati huu Rwanda imekuwa na maridhiano makubwa baada ya washukiwa wakuu wa mauaji ya kimbari kushtakiwa na baadhi kufungwa jela baada ya kupatikana na hatia katika mahakama ya kimataifa ya Arusha iliyokuwa ikichunguza mauaji ya Rwanda. Kumekuwa na utangamano mkubwa katika jamii na hata waliopatikana na hatia ya mauaji baadaye walirudi katika jamii na kushirikiana na wanajamii. Vivyo hivyo, sheria ya raia kujitambua kuwa Wanyarwanda badala ya Wahutu, Watutsi ama Watwa imesaidia kwa kiasi kikubwa. Sherehe za kila mwaka kuwakumbuka waathiriwa wa mapigano hayo huwa ufunguo mpya wa utangamano baina ya raia wa Rwanda. Sherehe za kila mwaka kuwakumbuka waliofariki katika vita hivyo huwa ufunguo mkubwa wa utangamano baina ya raia wa Rwanda. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa.